Langu ni Bhavin Bokataria. Mimi ni rais wa dini ya Wahindu Tanzania nzima. Tumeweza kufanya hii uchaguzi kwa pamoja, tumemaliza kwa amani na utulivu. Nahisi sasa maendeleo ya jamati hilo litakuwa linaendelea. Nchi yetu ni ina amani na utulivu, na tunategemea hilo kwa watu wote na Wahindi wote kwa ujumla.
Naitwa Moza Tiera, ni wakili kutoka ofisi ya mawakili Gavel Juris, ambao tulikuwa na hii jumuiya ya Wahindu hapa Dar es Salaam. Tulishirikiana nao kuanzia mwanzo wa shauri lao ambako kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini tulifanikiwa katika changamoto hizo kuweza kusuluhisha kuanzia kutoka Mahakama Kuu mpaka katika sehemu zote za msingi. Kama wanasheria na wale wote ambao ni wadau katika mambo ya sheria, tunawaasa vikundi mbalimbali kama hivi ambavyo vinakuwa na changamoto kama hizi kuhakikisha kwamba zinafuata taratibu za nchi, lakini pia taratibu zao ambazo wao wenyewe wamejiwekea. Tunaamini kwamba serikali yetu imeandaa mazingira mazuri yenye amani na umoja ambayo yanaweza akawafikisha wao katika malengo yao. Leo hii tunao furaha kushirikiana nao na tunawatakia kila la heri katika uongozi mpya ambao leo hii umeapishwa lakini pia umechukua nafasi.
Lalita Chauhan. And today my people have elected me as a chairperson as well as trustee. And taking a leadership, I think it's a big responsibility, and it's really necessary to be having leaders in the community, because any organization can't run if there is no good leaders, there is no leaders. While thinking about the society, that it is not harming to anyone, it is for the benefit of all the devotees, all the societies. And while we are here as an expatriate, God has given a good chance, good opportunity. So while in the society, we should act together for the underprivileged people. Well, we can connect the fund, and after that we can give the good life to the underprivileged people and empower the Tanzanian. And that's my thing, my dream, and I would like to do that.